Na mtazamaji, leo mahakama imesimamisha kwa muda agizo la serikali la kuzitaka shule na taasisi zote za umma kuwasilisha karo kupitia mtandao wa e-citizen hadi tarehe 13 Februari kesi hiyo itakaposikizwa. Haya ni huku Rais William Ruto ambaye yuko ziarani Japan akisema kuwa serikali haitaruhusu wanaopania kusambaratisha mpango wake wa kuwasilisha malipo yote kupitia mtandao huo. Rais Ruto amesema kuwa serikali iko ange kuhakikisha kuwa mfumo wa kidijitali ndio pekee unaotumiwa kuwasilisha malipo ili kupunguza ufisadi. Aidha, rais amesema kuwa kuondolewa kwa zaidi ya mitandao 3,000 ya malipo ya huduma za serikali kumesaidia kuhakikisha uwajibikaji na kupunguza wizi.
That Kenya is going to be developed by others and that it's going to cost us nothing to develop our country. That one I will not do, and I will not encourage you to do. And that is why I don't mind. People call me names. But you see, when you are doing the right thing, your conscience is clear that you are doing the right thing. And I will do the right thing for our country, irrespective of what names people call me, including Zakayo.